Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingi za kimichezo. Asante. Karibu. Wakati Simba ikitarajiwa kukutana na moja kati ya timu ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Al Masry ya Misri, kocha mkuu wa timu hiyo Fadlu Davids amesema kuwa haogopi timu yoyote ambayo watapangwa nayo kucheza nayo katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho Afrika. Aidha amesema lengo la kutaka kumaliza kuongoza kundi ilikuwa nia ni moja tu ya kuanzia mechi ugenini na kupata faida ya kumalizia mechi wakiwa nyumbani na si vinginevyo. Fadlu amesema hayo mara baada ya kumaliza kupata ushindi wa mabao 2-0 siku ya Jumapili dhidi ya Constantine ya Algeria, na ikiwa ni mechi ya mwisho ya kundi A kombe la shirikisho barani Afrika iliyochezwa kwenye uwanja Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Alisema haogopi timu yoyote, hata zile ambazo zimemaliza katika nafasi ya kwanza angepambana nazo vizuri tu, lakini alipigania zaidi kushinda ili kuongoza kundi kwa ajili ya kumaliza mechi akiwa nyumbani bila kujali timu gani angekutana nayo. Nikinukuu kile ambacho Fadlu Davids alikisema, tumepata tulichokuwa tukikitaka, nacho ni kumalizia nyumbani na kuanzia ugenini, wala hatujali tutacheza na nani. Hata hizo timu ambazo zimemaliza katika nafasi ya juu katika makundi tungeweza kucheza nazo vizuri tu na tungecheza nao kama tulivyocheza na timu nyingine. Kwa mimi hapa, michuano hii ya kombe la shirikisho sasa ndio inaanza. Tunafahamu ukifika hatua ya robo finali ni mafanikio, lakini kwetu hatuwezi kushangilia sana. Mashabiki wetu ndio wanapaswa kushangilia kwa sababu ni rekodi ya mafanikio ya klabu, lakini kwangu na wachezaji nimewaambia wasishangilie sana, mashindano yenyewe ndio yanaanza na tunatakiwa kuhakikisha tunafanya vizuri katika hatua ya robo finali na hatimaye kufika mbali zaidi, alisema Fadlu. Kuhusu mechi hiyo alisema awali wachezaji wake waliathirika kucheza bila mashabiki, lakini baadaye watazoea. Tulicheza mechi mbili bila mashabiki, mwanzo iliathiri timu yangu kwa kiasi fulani, lakini baadaye walizoea. Napenda kuwashukuru wachezaji wangu walionekana kukomaa na wameanza kukomaa kwa kiasi kikubwa cha kutosha kutokana na siku ya kwanza tulipocheza mchuano dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya hadi leo kikosi kinaonekana kujengeka na kuwa imara siku hadi siku, wakiwa na mpira wanafanya kazi kama ambavyo ninavyoelekeza katika kiwanja cha mazoezi, alisema kocha huyo Fadlu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.